Hello wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ambayo inahusika na mambo ya ufugaji pamoja na kilimo. Kama mpenzi mtazamaji ndio mara yako ya kwanza ya kuangalia chaneli hii, nikukumbushe tu uweze kubonyeza hayo maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii upande wa kulia ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli yetu na kuweza kupata masomo yetu mbalimbali hasa pale tunapokuwa tunayatoa. Lakini pia hata kama sio mara yako ya kwanza umekuwa mwanachama wa kuangalia chaneli yetu kupata masomo mbalimbali, na kama hujafanya hivyo, kama hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo ili uweze kupata video zetu pale tu ambapo tunapokuwa tuna upload kwenye chaneli yetu. Mpenzi mtazamaji, leo tunaenda kuangalia somo la ufugaji wa mbuzi, na hasa tutaangalia matumizi ya dawa ya minyoo, katika mifugo yetu, katika mifugo ya kama mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Na hasa katika somo hili tutaenda kuangalia baadhi ya vitu. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifahamu katika kutibu mifugo yako kwa kutumia dawa ya minyoo. Kitu cha kwanza kabisa tutaenda kuangalia kwa nini mifugo yetu tuipe dawa ya minyoo. Kwa nini mifugo wanapewa dawa ya minyoo? Nikimaanisha mifugo yote. Kwa nini tunawapa dawa ya minyoo? Tutaangalia sababu zinazosababisha ni kwa nini tuwape dawa ya minyoo. Lakini mbili, tutaangalia ni lini mifugo wanahitajika kupewa hiyo dawa ya minyoo. Maana yake hapa nikimaanisha ratiba, ule na tunasema interval kati ya muda uliowapa mara ya kwanza na muda baada ya kuwapa ile dawa ya minyoo. Uchukue muda gani ili uweze kuwapa tena dawa ya minyoo. Lakini kitu kingine cha tatu tutaenda kuangalia ni dawa gani uitumie kuwapa mifugo yako kwa ajili ya kutibu minyoo, kwa sababu dawa ziko nyingi, na kwa nini tuzitumie hizo au kwa nini utumie dawa nyingine usitumie dawa fulani. Lakini pia tutaenda kuangalia kwa nini tutumie dawa tofauti tofauti. Maana tunashauriwa kwamba wakati unawapa dawa ya minyoo mbuzi wako au mifugo yako, unashauriwa kutumia dawa tofauti tofauti. Tutaenda kuangalia kwa nini tunashauriwa kutumia dawa tofauti tofauti. Na kitu cha mwisho kabisa tutaenda kuangalia vitu gani uvizingatie ili matibabu yako ya dawa ya minyoo uliowapa mifugo yako iweze kuwa na ufanisi zaidi. Kwa maana kwamba usije ukalalamika kwamba dawa labda imeshindwa kufanya kazi. Kuna vitu ambavyo vya kuzingatia kwamba lazima uvizingatie ili dawa hiyo unayowapa mifugo yako iweze kuwa na ufanisi mkubwa. Basi mpenzi mtazamaji, tuanze na sehemu yetu ya kwanza kabisa kwamba kwa nini tunawapa mifugo yetu dawa ya minyoo. Hii mifugo wanapokula chakula chao kinakuwa chakula ambacho mara nyingi saa zingine kinakuwa ni chakula ambacho kinakuwa kimechanganyikana na wadudu baadhi kama hao minyoo, au kwa njia nyingine tunasema parasite. Sasa hawa parasite wanapokuwa wanaingia ndani ya mifugo, wanakuwa na wenyewe wanafyonza zile nutrient ambazo mifugo wangetakiwa kupata. Wale parasite wanakuwa wao wanatumia wao kwa ajili ya kuboresha koloni lao au kwa ajili ya ukuaji wao. Sasa wanapokuwa wanatumia zile nutrient ambazo mifugo ingetakiwa ipate, wao wanatumia wao. Maana yake kunatokea vitu gani? Utakuta mifugo yako inakuwa na ukuaji duni, kwamba mifugo unakuta inadumaa, haikui. Lakini pia uzalishaji unakuwa duni. Kama ulikuwa unategemea mifugo yako kwa ajili ya maziwa, maziwa yanakuwa kidogo, unapata maziwa machache kuliko yale ambayo ulikuwa umetegemea kupata. Lakini pia kama kwa ajili ya kuzaliana, pia utakuta mifugo yako haiwezi kuzaliana kwa ile ratiba ambayo ulikuwa umeiweka, kwa sababu wanakuwa hawapati vile virutubisho ambavyo vilitakiwa kuvipata, kwa sababu vile virutubisho vyote vinakuwa vinaliwa na wale parasite. Kwa hiyo inasababisha ukuaji duni uzalishaji duni kwa nyanja ya kwamba kuongezeka kwa namba ya mifugo, lakini pia kwa uzalishaji wa maziwa, lakini pia hata nyama, kwa sababu tunategemea kwamba mnyama anapokuwa na afya nzuri na kilo zitaongezeka. Sasa anapokuwa na afya duni, maana yake pia uzalishaji wa nyama kilo zitakuwa zimepungua. Lakini pia hii minyoo ikizidi sana husababisha vifo kwa wanyama. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinasababisha tuwape mifugo yetu dawa ya minyoo. Sasa twende kwenye sehemu ya pili ambayo tunaenda kuangalia ni lini tuwape dawa ya minyoo. Kimsingi kwamba lini tuwape dawa ya minyoo mifugo yetu inategemeana na vitu kama vitatu. Cha kwanza inategemeana na eneo ulilopo, mahali ulipo. Kama eneo liko sehemu ambapo mifugo yako iko sehemu ambapo kumekuwa infected sana na minyoo, utakuta kwamba unahitajika kuwapa mifugo yako dawa ya minyoo mara kwa mara, hasa kila baada ya mwezi mmoja au miezi miwili, kwa sababu kwa kawaida kama hakuna shida yoyote, labda hakuna changamoto sana kubwa ya minyoo, huwa tunatumia ratiba ya miezi mitatu. Kila baada ya miezi mitatu tunawatibu mifugo yetu kwa kutumia dawa ya minyoo. Kwa hiyo kama eneo ulilopo liko sehemu ambapo kuna minyoo mingi au kuna imekuwa infected sana na minyoo, utalazimika kuwapa mifugo yako dawa ya minyoo kila baada ya mwezi mmoja au kila baada ya miezi miwili. Hiyo ni eneo. Kitu kingine cha pili ninategemeana na kwamba tuseme ni umri. Kwa mfano kama mifugo yako ni imeshafikia kwenye ule umri mkubwa, sio watoto wadogo, unatakiwa utumie hiyo shedo ya either miezi mitatu au miezi miwili au mwezi mmoja kulingana na eneo lililopo. Lakini pia kama ni mifugo midogo, watoto wadogo kama hasa mbuzi na kondoo, tunashauriwa kila baada ya wiki mbili tuwe tunawapa dawa ya minyoo. Hii ni kwa sababu hawa watoto wadogo ndio mara nyingi wanakuwa wanajifunza kula, na hasa wanapokuwa wanajifunza kula unakuta wanakula michanga, wanakula sehemu ambapo ziko contaminated sana, lakini pia immunity zao sio kubwa sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa affected na minyoo. Kwa hiyo unashauriwa kila baada ya wiki mbili uwape dawa ya minyoo. Lakini kitu kingine cha tatu ni hali ya hewa. Hali ya hewa. Kwa mfano, kama eneo lako ulilopo ni la kawaida halina shida, lakini umetoka kipindi cha kiangazi ni kipindi cha mvua, unashauriwa utumie ratiba ya miezi miwili au mwezi mmoja. Lakini kwa kipindi cha kiangazi utatumia ile ratiba ya kawaida, kwa sababu kipindi cha mvua ndio sehemu ambapo unakuta mazingira yanaruhusu sana hii minyoo kukua na kuzaliana kwa wingi. Kwa hiyo unakuta wanyama wako wanakuwa exposed sana kwenye risk ya kupata minyoo kuliko kile kipindi cha kiangazi. Baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, tukaangalie sehemu nyingine ya tatu ambayo ni dawa gani itumike. Dawa gani itumike kwa ajili ya kutibu minyoo. Hapa mpenzi mtazamaji, naomba uwe makini kidogo, kwa sababu mtu anaweza akajiuliza labda kuna dawa ambayo ni nzuri zaidi, kuna nyingine haifanyi kazi. Hapa kuna vitu ambavyo nitaenda kuvielezea na pia ndivyo sehemu ambavyo tunatakiwa tuwe makini. Kitu cha kwanza, ili udecide kwamba ni dawa gani uitumie, inategemea kwamba mbuzi wako au mifugo yako umeiona ina aina gani ya minyoo. Hapo utaweza kudetermine kwamba nitumie dawa gani kwa ajili ya kuwatibu minyoo. Mfano, unaweza ukakuta mbuzi wako wana minyoo ya ngozi. Sasa minyoo ya ngozi uweze ukachukua albendazole ukasema unawapa mbuzi au mifugo kwa ajili ya kuwatibu minyoo ya ngozi, kwa sababu hii dawa mara nyingi inatibu minyoo ile ambayo inakuwa kwenye tumbo, kwenye utumbo, kwenye ule mfumo wa chakula, albendazole, lakini haifanyi vizuri kwenye minyoo ya ngozi. Sasa minyoo ya ngozi ikoje? Utakuta mbuzi wako au mifugo yako inakuwa na kama ina ukurutu, kama wana fangasi fulani. Kwa hiyo sasa Hiyo unatakiwa uchukue Intermectin ambayo yenyewe inaweza kutibu hiyo dawa hiyo minyoo ya ngozi, lakini wakati huo huo inaweza kutibu pia minyoo ambayo iliyoko tumboni. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba unatakiwa cha kwanza ufahamu ni minyoo gani unaenda kutibu. Hapo ndio utaweza kujua kwamba nitumie dawa gani. Lakini mbili ya hapo, lazima uangalie hali ya mnyama wako. Mnyama wako ana hali gani? Kwa mfano, unaweza ukute mifugo yako ni wakati ambapo inakuwa ina mimba. Sasa uwezo ukatumia, kama mifugo ina mimba, ukatumia ile dawa ya minyoo ambayo ni ina nguvu sana, kwa sababu ukitumia hiyo unaweza ukasababisha mifugo yako mimba zikatoka. Mfano, nimesema mbuzi ana mimba au mifugo yako ina mimba. Utakapotumia Intermectin kwa mbuzi ambaye ana mimba, ni lazima kabisa, hasa mimba ile ambayo imevuka miezi miwili, ni rahisi sana mbuzi wako mimba kutoka. Kwa hiyo hatushauriwi kutumia strong dewormer kwenye mbuzi ambao wana mimba. Ni vizuri ukatumia zile dawa za minyoo za kuwanywesha tu ambazo sio strong, zitasaidia kuweka mbuzi wako wasiwe na wasije wakapata hilo tatizo la mimba kutoka. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuangalia ambacho ni cha kuangalia hapo ni umri. Umri unatakiwa pia unaweza kukusaidia kudecide kwamba uweze kutumia dawa gani ya minyoo. Mfano, watoto wadogo, mifugo kama ni vindama, hauwezi ukatumia Intermectin kwa sababu Intermectin ni strong sana kiasi ambacho inaweza wale watoto wakashindwa kuvumilia. Kwa hiyo mara nyingi kwa watoto wadogo wale ambao nimewaeleza kwamba kila baada ya wiki mbili wanahitaji kupewa dawa ya minyoo, mara nyingi tunashauriwa tutumie wiki dewormer zile ambazo hazina madhara makubwa sana. Kwa hiyo utawapa kwa kutumia dawa ya kuwanywesha mdomoni. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza kutusababisha tuweze kuamua ni aina gani ya dawa itumike. Cha kwanza nimesema aina ya minyoo. Mbili nimesema hali ya mnyama wenyewe, mnyama yuko kwenye hali gani. Lakini tatu nimesema umri. Kwa hiyo uwezo ukatumia strong dewormer kwa watoto wadogo. Hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Sasa mpenzi mtazamaji, kwenye kutibu minyoo kuna changamoto nyingi. Mara nyingi unakuta unatibu, lakini kila baada unaangalia unakuta mifugo yako inaonyesha dalili ya kwamba bado minyoo ipo. Sasa ni kwa sababu gani? Mara nyingi tunashauriwa, na hapa ndipo ninapokwenda kueleza kwa nini tutumie dawa tofauti tofauti. Kwa nini tutumie dawa tofauti tofauti? Kitu cha kwanza kinachosababisha ni kwa sababu ile minyoo, mara nyingi dawa moja haiwezi katibu minyoo ya aina yote. Mfano, kuna ambayo inatibu mayai, inaweza kuua mayai, kuna nyingine inatibu tapeworm, nyingine inatibu liver fluke. Kwa hiyo mwisho wa siku unapotumia aina moja ya dawa ni rahisi sana kwamba utatibu aina fulani ya minyoo, lakini wakati huo huo bado ile aina nyingine haijatibiwa. Kwa hiyo unakuta minyoo mifugo yako tayari inaendelea kuonyesha kwamba bado ina dalili ya minyoo. Ni kwa sababu kila dawa iko specific na unakuta sio kila dawa inaweza kutibu minyoo ya aina yote. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kwamba unapokuwa umezoezesha mifugo yako kuipa aina moja ya dawa ya minyoo, ile minyoo ndani ya tumbo inatengeneza usugu, resistant. Kwa hiyo unakuta kuna ambao watakaokufa, lakini kuna ambao watakuwa wametengeneza usugu wa ile minyoo, na kama wa ile dawa. Kwa hiyo kama wametengeneza usugu, hata ukiwa unaendelea kuwapa mbuzi wako au mifugo yako, ukiendelea kuwapa dawa ya minyoo, utakuta kwamba mifugo yako bado itakuwa inaendelea kuonyesha dalili za kuwa na minyoo, kwa sababu ile minyoo itakuwa imetengeneza usugu. Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa mara nyingi, aidha unapotibu mifugo yako kwa mara ya kwanza, unaweza ukachanganya dawa zaidi ya moja au zaidi ya mbili, ili pale ambapo unapokuwa umempa mifugo yako dawa ya minyoo inaenda kutibu Aina tofauti tofauti za minyoo kwa wakati mmoja. Lakini mbili ya hapo tayari unaepusha ule usugu ambao unawekwa na minyoo kwa aina ya dawa fulani, kwa sababu utakuwa umetumia dawa tofauti tofauti. Lakini kama utashindwa kutumia dawa zaidi ya tatu kwa wakati mmoja, basi hakikisha kwenye ile ratiba yako ya kuwatibu mifugo wako, kama leo nimetumia albendazole, mwezi unaokuja nitatumia Levacetamol. Kama nimetumia Intermectin, mwezi unaokuja nitatumia Levaso. Kwa hiyo unakuwa unachanganya dawa tofauti tofauti kwa ajili ya kuondoa ule usugu wa minyoo wa dawa fulani. Hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa kuvifahamu hasa pale tunapokuwa tunadili kwenye kutibu minyoo mifugo yetu. Lakini pia tunatakiwa tujue ni vitu gani ambavyo vya kuzingatia wakati wa kuwapa mbuzi wetu au mifugo yetu dawa ya minyoo. Kitu cha kwanza, hakikisha unatumia dozi ambayo imekuwa recommended, kwa sababu ukitumia dozi ambayo ukimoverdose ni rahisi pia mnyama wako kufa, au kama ana mimba inaweza mimba ikatoka, kwa hiyo utakuwa unasababisha madhara. Kwa hiyo hakikisha unatumia dozi ambayo imeelekezwa, usije ukazidisha dozi. Lakini pia ili kuongeza ufanisi wa dawa yetu, unapokuwa umewapa mifugo yako dawa ya minyoo, hakikisha unawaholdi kwa muda wa masaa yasiyopungua 6 mpaka 8 bila kuwapatia chakula na maji, ili kuhakikisha ile dawa inafanya kazi vizuri tumboni. Baada ya hapo sasa ndio unaweza kuwaruhusu mifugo yako ikaweza kupata chakula. Nikifikia hapo niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Ili uweze kuendelea kupata masomo yetu, hakikisha umebonyeza hayo maandishi meusi hapo chini upande wa kulia yaliyoandikwa subscribe, na tutaweza kuendelea kupata masomo yetu, kwa sababu tunakuwa tunaendelea kutoa masomo haya mara kwa mara. Asanteni sana na karibuni tena.